Nyingine tena mtazamaji wa Triple Media, karibu tena kwenye Gossip Show, tukupe habari za kimbea mbea bwana. Huu ndio wakati umewadia.
Umetaradadi.
Yes, muda unaenda hivi na mambo yako.
Ya, lakini bila kusahau tuko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni magwiji wa kuuza na kununua vitu ambavyo ni used. Ukitaka kuuza makamera nini nini, fanya tu kufanya mawasiliano nao kwa nambari za simu ambazo zina drop hapo kwenye screen yako, lakini pia kwenye mitandao yao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, na nambari yao hiyo hapo, unaweza kuwacheki WhatsApp mkafanya biashara na mambo yakaenda sawia.
Yeah. Uwe wa kwanza kujipatia bidhaa tamu, bidhaa adimu kutoka Sell and Buy.
Yeah. And bye. Lakini pia usisahau bwana kusubscribe. Naona leo jamani watu kidogo mmekuwa waelewa, mmetupa ma like, hamjatupa ma dislike.
Yeah, umeelewa. Kwenye dole, kwenye dole.
Hii ni dislike eh?
Yeah.
Hawajatupa ma dislike. Sasa this time tunaomba pia comment yako kuhusiana na kero.
Wametupa dole la juu.
Kitu gani kinachokukera mtaani kwako?
Yeah.
Kitu gani ambacho unapenda kutupa sisi hapa ili tukiongelee and then mtaa wako ujirekebishe. Drop comment yako hapo, sisi tutaruka nacho hewani moja kwa moja.
Okay, tuende kwenye package yetu ya kwanza, kwenye story ambayo leo
Kuandalia.
jamani, tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2019, 40 imewadia.
Yeah. Ndo leo. Ya siku afu leo unajua sio siku ya 40, imezidi leo.
Imezidi
Zimezidi, lakini imebidi wafanye hivi kutokana na sababu zao zilizo nje ya uwezo wao.
wenyewe tu.
Lakini leo nafikiri siku ya 50 au 45 ya mtoto.
Leo ni 40 jamani, ya Naseeb Junior.
Yeah.
Nashangaa wametuwekea siku za kazi. Sijui hawataki watu waende.
Ah, leo ni Jumanne.
Jumanne leo siku ya kazi, wana maana gani?
Oh my God. Ah, bajeti yao ndogo hawa.
Kwanza ngoja kwanza niongee vizuri. Jamani, shughuli kwanza imepoa. Shughuli haijadamshi kabisa.
Lakini muda bado Mishi, muda bado. Muda bado.
Maandalizi ya shughuli yanaonekana mapema. Lakini shughuli imedoda.
Lakini ilianza kutoa mikosi tangu mwanzo, so tusilaumu sana, ila vile vile bado muda bado. Ngoja ifike mida ya saa 2.
Tangia mimba imeingia mpaka baby shower imepita, mpaka mtoto akazaliwa. Mtoto huyu yani hajaja na nuru, yani yupo yupo.
Ajaje na tashtiti. Ni kweli, no, ajaje na tashtiti, na hii ni kwa sababu mama yake pia hana tashtiti.
Yani mtoto yupo yupo tu.
Kama unavyomjua ni mzungu.
Lakini bwana mama Dangote, ile nyumba inawaka moto.
Why?
Mama huyu leo najua kabisa leo anajikosha. Kwa sababu mama huyu na mkwe wake hawapatani, hawaelewani.
Havihivi jamani.
Mama huyu,
Na tatizo ni nini hasa?
yani mama huyu, hakuna mama huyu kama mama huyu hapa nchini Tanzania, hakuna.
Unajua nini? Mama Dangote hapendi wakwe. Let us go straight. Iko hivyo.
Yaani anaisigi watu wakija wanaondoa mali, lakini kumbe wengine wametoka kwao wana mijengo, wana pesa.
Anahisi watakuja kula mali. Yeah. Hivi nani amedate na Diamond kwao wana pesa? Labda uniambie Penny.
Zari.
Labda uniambie pia Zari, na ndio maana wamezinguana.
Sio nikwambie Zari.
Lakini hawa wengine sijui kina Sepetu, sijui kina Tanasha, wana nini?
Na kitu ambacho Tanasha nataka nikwambie tu leo, furahi 40 ya mwanao, kuna mama mkwe, mashemeji, marafiki wa Diamond, furahi tu, lakini nakupa siku mbili za kukaa kwenye huo mjengo.
Hii ndio send off yako. Wanakusend off.
Ya, hizo zawadi za mtoto ni za kwako. Kenya kuna kuita. Ile nyumba haikagi na wakwe. Diamond akagi na wanawake. 40 ikiisha, nakupa siku hizi.
Lakini yeye mwenyewe pia inasemekana kwamba yeye mwenyewe anataka kuondoka.
Sio inasemekana.
Yeye mwenyewe anataka kuondoka. Japokuwa hajatuambia wambea.
Mama Dangote wiki iloisha wana mistake na Tanasha waelewani. Sasa mama yule alichokifanya kuwapumbaza watu ili wasijue kinachoendelea, akajidai kupiga picha na yule mtoto amemshika hapa.
Kwani asipige picha na mama mtu?
Hapo ndo pamoto.
Chui na paka.
Lakini pia amesema kwamba yeye amehama sijui Madale, amekuja Mbezi Beach kukaa na Tanasha ili amsaidie kulea mtoto. Mama wewe.
Shingo za kuku atalia wapi jamani?
Mama wewe.
Shakuzoea container jamani.
Yaani mama huyu anaona kama hela za mwanae sijui zinaenda bure, sijui zinafanyaje.
Anataka akakae Mbezi Beach na mwanae.
Yaani amri yake angekuwa kama kagawanyika mara mbili. Mbezi Beach yupo, Madale yupo. Lakini ndio haiwezekani. Kwa nini msimwache Diamond awe na maamuzi mwenyewe? Maana Diamond hana maamuzi.
Na sio Mama Dangote tu, hata Esma wamesema yani wifi ukija pale ukileta kilomolomo unaonekana unazitolea sana macho mali, una senti wao.
Ya, ile ndio matatizo ya kukutia mali ukubwani. Jamani, 40 inaendelea.
Mzeni.
Lakini mlichokifanya, mlichowafanyia watu kwanza kibaya.
Wamefanya umenyima mwaliko ni?
Hapana. Shughuli wamesema inaanza saa 4. Saa 4.
Saa 5, saa 6 watu wanalala, wanaamka wasubiri matukio na joto hili la daa.
Watu walikuwa hawajafika sasa kwenye shughuli, wataanzaje?
Kwa nini muambie watu shughuli inaanza saa 4 na wao wanajitia mambo yao ya kizungu?
Watu hawajafika shughulini, wataanzaje?
Kwenye ule mwaliko nilitamani sana kumuona mtu fulani.
Tuanze. Hujaalikwa. Ai, jamani.
Nilitamani kumuona mtu fulani.
Who?
Na hisi ile tenda Shishi hajapewa tenda ya kupika, tuendelee.
Shishi baby.
Hajapewa.
Afu unajua MC ni nani?
Maandazi kayakalia mama Dangote.
Unajua MC ni nani? Mzee wa kuharibu dress code.
Sijampata.
Sasa sijui leo atakuwa ametokaje Dida.
Ndio maana nakwambia shughuli imeharibika tafulani.
Ila lakini I hope leo itakuwa fresh. Tuanze tu kwenye story nyingine.
Hakuna lolote. Jamani, tuendelee kwenye story namba 2. Package yetu namba 2 leo bwana. Tulisema mnapendana sana.
Mtaachana.
Mnapendana sana.
Mtaachana.
Hatimaye mshaachana. Wanawake wenye wanaume, wasanii, waigizaji, waimbaji, nawapa pole sana.
Ah, pole sana. Pole. Mimi nakupa wewe kwa sababu hujui kama ile ni drama. Pole sana.
Hapana, sio drama.
Ni drama.
Unajua kwenye mapenzi hakuna drama.
Ile ni drama kwa sababu kama ingekuwa sio drama, basi leo asingeenda kwenye 40.
40 haihusiani na mapenzi yao.
Inahusiana.
Usichanganye mapenzi na 40.
Sasa wale si ndugu wa mumewe.
Hapana. Amepewa mwaliko yeye kama yeye na Rayvanny amepewa mwaliko kama yeye.
Lakini pia ameonekana anajisnap kwenye nyumba lake na Rayvanny. Upo mama?
Ile nyumba ataiacha Rayvanny, labda tu ameenda kujistiri Mbezi Beach.
Kwa hiyo Rayvanny ndo tuseme ameondoka.
Kwa sababu ni Faima ndo amemwacha Rayvanny, sio Rayvanny amemwacha Faima.
Lakini si ilisemekana kwamba Faima amehama? Mbona anaonekana kwenye mjengo?
Wewe kuhama unafanya mchezo. Yaani unahama sehemu unaitaka unasema unaondoka.
Kwa karibu.
Uami. Yaani unataka kuhama sehemu afu unaitaka.
Kwa karibu.
Utasema tu mimi nahama, mimi nahama, lakini bado upo. Ndio kwanza unaenda kuongeza vitu.
Kwa hiyo nataka uniambie unafurahia.
Mimi sifurahi.
Msemo umetimia au?
Ila nawapa pole wenye wanaume wasanii sijui wa Bongo Flava, nyimbo za dini, sijui vanga, sijui nini, nawapa pole.
Ah! Bora useme vanga. Vanga si wa lakini Bongo Flava na watu wengine mimi naona it's okay. No problem, hakunaga.
Na nyinyi ma video vixen mna nini? Kujimalizaga malizaga kwenye video na wanaume za watu. Unajua kabisa huyu amewekeza sehemu. Kwa nini unajimaliza?
Mama yuko kazini pale na analipwa.
Lakini
Director anakupa maelekezo, mkisi, mfanye hivi, mfanye hivi, utaacha wewe ili usilipwe.
we kuna mipaka. Maana kile kidada kimesema, oh, muda mwingine sijui wanavuka mipaka mpaka wanamwambia apunguze.
Ah, ndo hivyo, ndo kazi.
Ukijilegeza na ndio nimegundua kitu.
Hamna, sio kujilegeza. Mishi, director kashakwambia. Director kashakupa direction, wewe bado unaita ubishi. Hutaki hela nini wewe?
Sometimes kuna vitu unavikataa. Wewe ukiambiwa ucheze nani liwe ya kufa uta.
Wewe mbona ukataagia? Vipi bwana?
Jamani, kile kidada mimi kimenikosha sana. Ila kazuri.
Mwindi Mwarabu.
Mdada mzuri.
Lakini kwa wanaomjua yule dada wanasema hata wakipewa bure hawapokei. Sasa sijui kuna kitu gani behind.
Dangalao ni.
Yaani unaambiwa na danga hatari.
Sasa mtoto wa kike atafanyaje bila kudanga kwa maisha haya?
Ila lakini unaonekana kwao hela ipo.
Mwache adange. Ila kwanza bora tu alichokifanya, maana Faima alikuwa anatusumbua sana.
Anaringa. Ila ni sawa, yule ni mtoto wa Kitanga unajua eh.
Nani mtoto wa Kitanga?
Afuka si Faima.
Kwa hiyo kama mtoto wa Kitanga inahusiana nini?
Wewe si unaelewa mambo ya Tanga au unajitoa ufahamu hapa?
Huku ni da, huku ni da, kule ni Tanga.
Kwa hiyo baba da
Nana ameshambebea mtu. Yaani dada umejua kujimaliza kwenye video.
Mnyakyusa atabaki.
Umejua kujimaliza kwenye video.
Mnyakyusa atabaki kwa Faima, atabaki kwa juu kileleni.
Afu na eti kidume anavovimba. Afu anasema sasa hivi niko single.
Ila Rayvanny amenikera sana kile kitendo cha kuchukua meseji za Faima na kuzipublish Instagram, alafu hati yenyewe ya Faima ni mbaya, yani hesabu anatuandikia hesabu.
Sasa si ili tuone sisi wa Mbeya tuone kwamba yani yeye hajamwacha, amejiachia mwenyewe.
Hajajali. Alafu kaenda pale ka replay.
Eti wewe nyie mlozaa nyie mnauaga mnajitegeza eti kati ya mimi na mwanao chagua kimoja. Kwendeni wote, sina shida nao. Hebu tuendelee kwenye package nyingine.
Wewe. Haya.
Mambo yasiwe mengi. Yo kati ya mimi na mwanao siwataki wote.
Sawa. Time is not makangability tuanze.
Twende kwenye package yetu ya tatu. Bwana Profesa Jay ameendelea kushikilia mkazo kutaka Diamond na Alikiba warudi kama zamani.
Kwani zamani Diamond na Alikiba walikuwaje? Na yeye yay.
Na mimi hapo ndo nilipokuwa ninashangaa.
Lakini unajua ilikuwaje? Diamond alikuwa anamrespect sana Alikiba.
Ila mpaka sasa hivi bado anamrespect sababu ofisini kwake ameweka picha za wasanii mbalimbali tu na Alikiba naye picha yake ipo.
Sana mpaka anaomba selfie. Wewe hujamjua Mondi vizuri. Mondi ni bonge moja la pretender, yani kama hujamjua.
Hapana. Diamond kwa sasa hivi anatamani afanye collab na Alikiba kwa sababu mwenyewe Alikiba alisema ikitokea tukifanya collab sawa.
Sema. Ikitokea. Sasa na hiyo pia alikuwa anajikosha mbele ya kamera.
Sio anajikosha, yani yeye yuko tayari. Unajua Alikiba mgumu.
Wewe Mishi, behind the camera Diamond sio huyu unayemwona mbele ya kamera.
Alikiba mgumu.
Lakini bwana
Anapanga mashambulizi ya hatari huko nyuma ya kamera.
anataka kufanya collab. Diamond anataka. Yule si mzee wa sifa.
Basi kiki ndio kwa kiki, lakini sio kwamba kimoyo safi, kiroho safi, no.
Na ila Alikiba. Mimi tu nataka nikwambie tu Professor J. Haya mambo wazee wameshindwa.
Wewe aache tuachie wenyewe. Na wewe utaweza.
Wazee wameshindwa, wewe kijana bado.
Lakini yeye pia ni mzee.
Yeye kijana bado hawezi kupambana nao.
Wa zamani ule miaka 90 kulikuwepo.
Kina Kikwete wameshindwa, yeye bado kijana.
Okay.
Aache.
Okay.
Ikifikia akitaka kuongea fresh, lakini hiyo collab hiyo tutaisikiaga Mungu akipenda.
Wanaibiana penseli, alafu unajifanya unamsaidia kumtafuta.
Mtoto wa Tanasha yule wa Alikiba, tunaendelea.
Mtoto wa Tanasha wa Alikiba.
Imeisha.
Mbona umetindinganya?
Mtoto yule wa Tanasha ni wa Alikiba, sio wa Diamond.
Ah, okay, inawezekana pia.
Sio inawezekana.
Are you sure?
Ndio penseli iloibiwa.
Sawa.
Kwenye package yetu ya 4 kabla ya kwenda kwenye kero, bwana tunaangalia pambano ambalo linaenda kupigwa tarehe 29 siku ya Ijumaa.
Yeah. Kesho kutwa huko.
Ni mchezo wa masumbwi kati ya Hassan Mwakinyo na Tina Mpai kutokea Ufilipino.
Twende.
Kutokea Ufilipino.
Ndo anaitwa Mpai.
Tina Mpai.
Jamani, huyu sio mbongo kweli, tena mhehe.
Yaani yule sijamuelewa.
Au Nyakyusa.
Kwenye Uchina hayupo, kwenye unini hayupo, yani yupo yupo tu.
Nyakyusa kazamiko.
Ila Hassan Mwakinyo mi hajawahi kuharibu.
Mwakinyo, au akukaja. Mwakinyo.
Hajawahi kuharibu. Pambano hili litapigwa saa 2 usiku pale uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo Watanzania mnaomba kujitokeza kuwasapoti wenzenu.
Yeah. Okay, tutakwenda
Wewe kura yako unaitupa kwa nani?
kwa Mwakinyonyo wakukaja.
Mi safari bwana huyu wataonja mkono. Mi naenda kwa Tina Mpai huko Filipino.
Why? Wewe sio mzalendo wewe.
Labda nitapata danga la huko. Twende
Oh, Jesus Christ. Okay. Kwenye kero.
kwenye kero. Jamani, leo kwenye kero tuko na mafundi.
Mafundi wote.
Ukijijua wewe fundi, unatengeneza, unauza, unanunua, fundi.
Wote. Mpaka ma IT. Na wapo ile mafundi simu
Mafundi wote, mafundi mmekuwa na tabia ambazo zinatukera sana. Fundi unaletewa kitu ukitengeneze, mama basi unaenda kukiharibu.
sana.
Isitoshe unaenda kutoa kabisa na vifaa vya mle, unaweka vyako unavyojua wewe. Kwa nini mnatufanyia vitu vya ajabu kama hivi?
Yeah.
Watu wanatoa hela. Mtu anabeba zege huko akatengeneze simu, unampelekea fundi sasa atengeneze simu, anainanga.
Na tabia hii wanayo pia mafundi wale upande wa pili wale. Nyie mnaopenda kwenda kwa mafundi wale wataalamu, mnaoita wataalamu wale.
Wapi?
Yaani wewe unakwenda na kijini chako kidogo dogo, anakwenda anakichomoa na kutilia bonge wa mjini.
Anakuongezea kijini kikubwa.
Kesho anataka kesho na kesho kutwa urudi, na ndivyo ilivyo hata kwa mafundi hawa, mafundi simu, mafundi saa.
Ndio maana nikasema mafundi wote.
Yaani lazima akutilie ugonjwa. Ili urudi.
Yaani mafundi si uoga mna. Ukienda garage tu ukipeleka gari yako labda umeweka service, ataanza kukuambia, "Oya mwanangu, gari hili sijui nini imefanya hivi, mara sijui haiwaki taa, mara sijui haiingizi chaji."
Bluetooth mbovu. Na vile juu.
Mara sasa hivi kuna magari yanaingiza chaji. Atakwambia haingizi chaji. Unampa. Baada sasa kumpa atengeneze, na yeye anafanya ufundi wake mara mbili. Ukitoka hapo unaondoka na gari lako siku moja, siku ya pili unarudi tena.
Ina magonjwa kibao.
Msifanye watu kama vitega vyenu vya uchumi kujipatia hela. Watu wanatafuta hela, mpe saizi yake, mpe anachostahili, mfanyie kwa maana saizi ya mteja.
Kwa maana saizi yako
Usitake kujifanyia wewe basi ufundi ndio ukawa ufundi ndani ya ufundi. Tafadhali mafundi, tafadhali.
wamekuelewa.
Sasa hivi tutakuwa tunatembea na maskari.
Hivi wewe ni ufundi gani wewe?
Ya, sijui.
Wasifundi nywele wewe?
Na ufundi wangu mimi ukija hapo hapo tunamaliza, nikuongezee nini sasa? Nikuwekee sindano kama ile hadithi ugeuke ndege.
Sawa, sasa ole wako tuje kusuka tusuke ovyo ovyo ili kesho turudi haraka.
Labda kama huna hela.
Sawa, ameshakusikia, twende tukawaambie.
Okay, tulikuwa hapa kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni mabingwa na kuuza na kununua bidhaa zote ambazo ziko used, kuanzia magari, pikipiki, baskeli, bodaboda. Sell and Buy vinapatikana. Bidhaa zao ni za uhakika, hawana longolongo, hawajawahi kukoseaga. Lakini pia kama una mjengo mzuri na hauna furniture za kudamshi, wacheck Sell and Buy ili uwe wa kwanza kujipatia bidhaa zao na uenjoy ili uwadamshie marafiki zako kwamba Sell and Buy wamenifanyia kitu kitamu sana.
Yeah.
So utafanyaje ili uwe wa kwanza kujipatia bidhaa kutoka Sell and Buy kupitia namba ambazo zinapita chini ya skrini yako?
Yeah.
Ni hizo za Sell and Buy, fanya kuwacheki, utakuwa umefanya jambo jema.
Yes, lakini bila kusahau, yani usiache kusubscribe.
Yeah.
Please, utakuwa umetusupport sana. Lakini vile vile bonyeza alama ya kengele, alafu drop comment.
Yako tuambie kero gani ambayo mtaani kwako wewe inakuboa zaidi ili tuweze kuidadavua hapa kinaga ubaga.
Kero gani? Hata mme wako kama ana kero zake mtaje na tutamtaja huyo mme wako.
Wewe lete, tutafumua tu.
Mimi naitwa Mish Baby, ni follow katika Instagram yangu napatikana kama mish_baby.
Wala
Jamani, comment ziwe fupi fupi.
Angel__V, Angel Manemane, Angel Malaika, anajulikana kama hivyo, binti yake Kaswaga hapa. So ukinifollow Instagram utakuwa umetisha sana. Ukinifollow mimi nitakufollow back, alafu tutakuwa tumefollowiana.
Mnafollowiana. Mmefollowiana.
Utakuwa umetisha sana. So
Jamani, tukamalizie 40.
yeah. Saizi hawajala ujue.
Ndio mida yetu hii.
Hawajala, tuondoke jamani. Mpaka wakati mwingine, bye.